Peke yangu nipo na wageni ambao tuko nao hapa, watajitambulisha. Tunaanza na Saa, karibu.
Asante, asante sana madam. Mimi naitwa Mwalimu Sospeter Josia Buhuru, ni mkurugenzi na mmiliki wa Koreshi Daycare.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Kwa upande wangu pia niko na madam atajitambulisha. Karibu madam.
Nashukuru Madam Rita Karanja. Kwa majina yangu ninaitwa Madam Scholastica Reuben Sumi, mimi ni meneja wa Koreshi Daycare. Asante madam kunikaribisha.
Sawa, karibuni sana katika kipindi chetu. Ndugu watazamaji, msichokijua hawa ndio wamiliki wa Koreshi Daycare and Nursery School, lakini pia wanatoa malezi bora kwa ajili ya watoto. Kwa kuanzia, nitaanza maswali kwa kuanzia kwa mkurugenzi.
Ndio,
Mkurugenzi, unaelewa nini maana ya malezi bora au nini maana ya malezi bora kwa watoto?
ndio, ndio. Malezi bora ni mchakato wa kumsaidia mtoto katika makuzi. Ule mchakato unafanyika ili mtoto yule aweze kukubalika katika jamii ile inayomzunguka na aweze kuweza kutimiza mahitaji yake. Sasa ule mchakato unaofanyika ili aweze kuwa vile, ndio tunaita malezi bora.
Nashukuru sana. Nadhani mmeelewa nini maana ya malezi bora. Nitakuja kwa meneja, nataka nifahamu. Tumeshapata picha ya malezi bora ni nini. Ni vitu gani vinavyotakiwa vifanyike ili watoto waweze kupata malezi bora?
Asante sana Madam Rita kwa swali lako zuri.
Ndio,
Vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ili kusudi watoto waweze kupata malezi bora. Cha kwanza kabisa, mtoto anatakiwa kupendwa.
ndio. Mm,
Hicho ndio kitu kikubwa kabisa. Mtoto ukishampenda, unatakiwa muonyeshe upendo, na ule upendo uwe ni upendo wa kutoka moyoni. Na ili kusudi mtoto pia awe bora, mtoto anahitaji pia kuelekezwa, anahitaji kufundishwa.
mm,
Watoto kama tunavyojua, mtoto anazaliwa bila kujua kitu chochote, lakini sisi ndio tunaoweza kuwaonyesha mwelekeo na kuwaonyesha njia na kuwaonyesha kwamba wewe mtoto pita hapa, pita hapa.
ndio.
Kwa ili kusudi mtoto apate malezi bora, ni wajibu wetu sisi kama walezi kuwafundisha watoto vitu ambavyo vinawapelekea wao kuishi maisha ambayo ni mazuri na kupata malezi bora. Kwa hiyo kupata malezi bora ni vitu ambavyo tunawafundisha, ambavyo tunawaelekeza watoto kuviishi hivyo, kuwa na tabia njema.
Mm.
Kwa mfano kama sisi Koreshi Daycare tunao utaratibu ambao watoto pamoja na kwamba tunawapa elimu, lakini bado tumejikita kwenye kutoa malezi bora, ambao njia pekee tunayoitumia ya kutoa malezi yetu bora ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha salamu, tunawafundisha kujitambua wao wenyewe, tunawafundisha pia heshima, tunawafundisha kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye jamii, tunawaelekeza kwamba jamii ni nini na wanapaswa kuendaje katika jamii. Kwa sisi Koreshi Daycare tumejikita kwenye kutoa malezi bora na kulea watoto. Asante ndugu mwalimu.
Asante sana mwalimu mwenzangu na dada yangu pia, nimekuelewa vizuri na pointi niliyoielewa hapo ni upendo. Upendo ukiwepo kwa mtoto, vitu vyote hivyo vinaweza kufanyika. Nitarudi tena kwako mkurugenzi, ningependa kujua kuna malezi na kuna kulea, kuna tofauti kati ya kulea na kutunza.
Ndio.
Hebu tueleweshe, tuelewe, tupate hiyo tofauti. Kuna tofauti gani hapo?
Nashukuru sana madam, nashukuru sana Madam Rita.
Ndio.
Umeuliza swali zuri sana kwamba kuna tofauti kati ya kulea na kutunza.
Mm,
Kama tulivyosema, malezi ni mchakato ambao unampelekea mtoto aweze kukubalika katika jamii,
mm, mm,
sasa na aweze kutimiza wajibu wake. Tuko sawa?
mm,
Sasa umeniuliza swali kwamba tofauti gani iliyopo kati ya kulea na kutunza.
mm,
Ni kweli kulea na kutunza tofauti yake inaanzia hapa. Twende kwenye kutunza.
mm,
Kwenye kutunza ni pale ambapo wazazi tulio wengi tunaweza kumfanyia mahitaji yote mtoto,
mm,
kumpeleka shule,
mhm,
Mtoto, kumpa chakula mtoto na kumwandalia malazi yaliyo mazuri mtoto na kuzingatia afya yake mtoto, hiyo ni sehemu ya malezi. Ila ukiishia hapa hautakuwa umefanya malezi yaliyokamilika, utakuwa umefanya matunzo. Kwa nini? Malezi ni kuweka aina ya tabia, aina ya wajibu wa mtoto ambao mtoto anapewa kwamba ajijue, mimi ni mwanaume, wajibu wangu ni upi kama mwanaume kwa jamii? Mimi ni mtoto wa kike, wajibu wangu kama mtoto wa kike ni upi? Mimi ni mtoto, wajibu wangu kama mtoto kwa mtu mkubwa ni upi? Wajibu wangu wa mtoto kwa mzazi ni upi? Ukivijumlisha vyote na vile nilivyosema, yanakuwa ndo malezi bora. Lakini ukiishia kumpeleka shule mtoto, ukampeleka, ukaishia kumpa chakula, ukaishia kumpa malazi mazuri, ukaishia kumjali afya yake, mchakato wa malezi unakuwa haujakamilika. Na bahati mbaya, wazazi tulio wengi kwa kipindi hiki tumeishia kwenye hivi vinne: tunamlisha mtoto, tunampeleka shule nzuri, tunamzingatia mavazi na malazi, tunamzingatia na afya. Lakini upande wa kumtengeneza, kuibua kipawa na karama alizoweka Mwenyezi Mungu ndani yake, tumeviacha. Shida ni aina ya maisha. Sasa hivi maisha yamekuwa na changamoto nyingi, uchumi, kazi na majukumu yameongezeka. Kipindi cha mababu zetu, wamama walikuwa na jukumu moja tu la malezi, ndio waliokuwa wanawakanya, wanawafundisha tabia njema, wanawafundisha na adabu. Lakini kwa sasa, kwa sababu mama yuko asubuhi anaamka anaenda kutafuta mkate, baba anaamka anaenda kutafuta nini? Mkate. Jukumu hilo limeachiwa shule, kama shule yangu ya Koreshi Daycare. Sasa bahati mbaya ikatokea mwalimu akawa na yeye hakupitia kwenye mchakato huo wa malezi. Kinachotokea kwa mtoto, ataendelea kutunzwa na shuleni, ataendelea kutunzwa na shuleni. Nakumbuka naibu waziri mkuu aliwahi kusema kitu kimoja kwamba akawa anatuonya sisi wenye shule, hasa shule za binafsi, akawa anadai kwamba naombeni musilee maofisa. Yaani mtoto unamfulia nguo darasa la saba huyo, una kila kitu unamfanyia, hapo namtunza humlei. Alituonya sana naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko Dokta, akasema walimu wa shule nyingi za binafsi tunaishia kuwatunza watoto, tunawafanya watoto wanakuwa maofisa. Anakuta nyumbani kuna dada wa kazi anamfulia, anamde kila kitu, shuleni anafuliwa, anafagiliwa. Mimi nakumbuka miaka yangu darasa la kwanza nilikuwa na portion ya kufagia, nilikuwa na kieneo cha kufagia. Ulikuwa unadhania unaonewa, lakini vinanisaidia mpaka sasa.
Ndio,
Ndio maana na wewe ni mwalimu kwenye shule ya Koreshi Daycare ambayo naimiliki mimi, umeona nikiwa na kuhamasisha wale watoto wenye miaka kuanzia 5 watengenezwe mazingira, wafanye usafi.
ndio, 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 ndio,
Hawa wadogo sana hapana, kwa sababu pamoja na kwamba tunasema kuna vitu vya kuingiza, tunazingatia na umri.
ndio,
Kwa mtoto wa miaka 2 3 kuna jukumu lako utampa, peleka kikombe ndani. Anapomaliza kula mtoto wa miaka 2, mwambie anyanyue kile kikombe akitoe.
ndio.
Anaposogea ajifunze kuosha. Hapo ukifanya vitu kivyo, utakuwa unamlea, humtunzi. Kwa ujumla, kutunza mtoto ni pale unapomwonea huruma, kila kitu unamfanya hawezi. Lakini kumlea ni pale unapoamini hili anaweza akafanya.
Tujaribu tuone. Kwa hiyo ndio sasa Koreshi Daycare tuko hapa. Sisi Koreshi Daycare unaweza kuwa shahidi na wazazi ni mashahidi ambao tuko nao. Na kauli mbiu yetu hatulei watoto, hatutunzi watoto kumsole nini watoto, bali tunafanyaje? Tunalea watoto. Ndio maana ukiangalia kila sehemu naandika malezi bora kwa watoto. Sio malezi tu bora ya kwamba yanazingatia huyu mtoto wa top class afanyiwe nini. Ndio maana hata kwenye kusoma sisi tunawaambia let we help them to do it by themselves. Tuwasaidie wao kufanya vitu wenyewe. Sisi jukumu letu ni kuwasaidia, kwa sababu leo tupo, kesho hatupo. Kwa mimi najua huo ndio tofauti kati ya kulea na kutunza. Kutoa mahitaji kwa mtoto tu huko ukitoa mahitaji tu kwa mtoto huku umetunza. Ukiingiza na tabia, panapotakiwa hofu, panapotakiwa ujasiri, kwa sababu sio kila sehemu inatakiwa ujasiri. Kuna sehemu lazima uwe hofu, kuna sehemu inatakiwa uwe ujasiri.
Ndio.
Sasa hizo vitu kiviingiza vitamsaidia. Ndio ukijumlisha ukamtunza vizuri, ukaweka na hivi vitu kwa ujumla kwake, unakuwa ni malezi bora.
Sawa sawa. Nashukuru sana ndugu mkurugenzi.
Ndio.
Naona tumepata picha na tofauti kati ya kulea na kutunza. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tuwalee watoto, sio kuwatunza tu peke yake. Na mkiwaleta Koreshi pia watapata vyote. Kwa hiyo mfanye hivyo pia. Karibuni sana.
Na nyongeza ya hapo, samani, na nyongeza hapo ndugu Madam Lita mdogo wangu,
Ndio.
na washauri wazazi,
Ndio.
kwa sababu ya aina ya maisha ya sasa, majukumu kuwa mengi,
Ndio. Ndio.
ni washauri wazazi, kabla hujachagua shule, angalia ile shule inafanya nini,
Sawa sawa.
inatunza watoto au inalea watoto.
Watoto.
Kwa mfano, sisi Koreshi tumeamua kuwalea watoto. Ndio maana tunakuwa na mahusiano ya karibu kati ya sisi na watoto, kati ya sisi na wazazi. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba tunatamani tumjue huyu mtoto akiwa nyumbani anakuwaje.
Ndio.
Tunatamani mzazi ajue mtoto akiwa shuleni anakuwaje.
Nakuwaje?
Hiki kitu kikitokea tukashirikiana, matokeo yake ni malezi bora.
Ndio.
Kwa nini? Mtoto ambaye nyumbani hasalimii, tunaambiwa tunamfundisha kusalimia.
Ndio.
Kwa sababu siwezi kusema na walaumu wazazi, maisha yalishabadilika, maisha yameshakuwa ni mifumo imebadilika. Kwa sasa hata sisi wanaume hatutaki kuwa mwanamke anayekaa nyumbani. Ila zamani sifa ya kwanza ya mwanaume alikuwa anaoa mwanamke anayekaa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Sawa, nashukuru sana ndugu mkurugenzi. Narudi tena kwako meneja. Wewe kama mama, lakini kama mwalimu, ni changamoto gani unayoipata katika kuwalea watoto?
Asante ndugu mwalimu.
Ndio.
Mimi kama mama, mimi ni mama wa watoto watatu, lakini pia mimi ni mwalimu ambaye ni meneja wa hapa Koreshi.
Ndio.
Kuna changamoto ambayo inatokea katika kulea watoto, na changamoto kubwa mojawapo ni kwamba sisi wazazi hasa ni wanawake tumesahau wajibu wetu wa kuwalea watoto, wa kuwaelekeza nini wafanye, nini wasifanye.
Ndio.
Kutokana na hiyo kushindwa kuwaelekeza wafanye nini na wasifanye nini, tunajikuta kwamba mtoto anazaliwa, anakuwa, anaendelea, lakini huyu mtoto haelewi ni nini anapaswa kukifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hiyo kwamba mtoto anakuwa bila kuelewa ni nini anapaswa kukifanya, sisi sasa kwetu ambao ni walimu wa Koreshi Daycare ambao tumejipambanua katika kutoa malezi bora, tunajikuta tunakutana na changamoto kubwa, kwa sababu watoto wetu tunawashepu katika njia ambayo ni nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na jamii pia. Kwa hiyo tunawafundisha vitu vingi kama nilivyosema hapo mwanzoni, tunawafundisha wanapaswa kusalimia wakiwaona wakubwa, wanapoamka asubuhi wasalimie wazazi wao. Sasa hivi hayo mambo hayapo, kitu ambacho sisi zamani ulikuwa kufundishwa kutoka mashuleni, majumbani, lakini siku hizi hayapo. Lakini pia tunafundishwa mtoto pia kujitegemea. Anapoamka asubuhi, mtoto afundishwe kupiga mswaki. Anapoamka asubuhi, mtoto afundishwe kuoga, kunawa. Lakini unakuta mtoto mpaka darasa la 3 la 4 anaogeshwa, anafanyiwa kila kitu. Mtoto anaweza kumaliza kula chakula, anaacha sahani pale pale, kitu ambacho ni mtu mkubwa yuko darasa la 4 la 3, kitu ambacho kwa miaka yetu tulikuwa tunaelekezwa kwamba fanya 1 2 3. Ndipo pale unajikuta kwamba kulingana na vile tulivyokuwa tunaelekezwa, unajikuta hatu unapokuwa unakuwa ukiwa unajua kwamba wajibu wangu ni nini, natakiwa nifanye nini, na unajikuta hata unapomaliza, unapoingia kwenye kazi, unajua kwamba mimi kazini natakiwa kufanya 1 2 3. Kwa maana hiyo sisi kama Koreshi Daycare ambao tumejipambanua kutoa malezi bora, tunatamani kuona kwamba watoto wetu ambao wanapita kwenye mikono yetu wawe ni watoto ambao hata wakiingia wakiwa wakubwa, akaingia ofisini, hiyo ofisi aweze kuifaa. Hata kama akaingia serikalini, aifae jamii na serikali na wazazi pia. Kwa hiyo tunajikuta watoto kama hao sisi tunawafundisha usitukane, usifanye kitu fulani, unatakiwa kusalimia. Anafika nyumbani anamkuta mama anatukana, anamkuta mama naye anafanya vitu, akikaa ni kuongea maongezi ambao hayafai. Kwa hiyo tunajikuta kwamba wale watoto tunavyowafundisha wakifika kule nyumbani wanakuta ni mazingira ni tofauti. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawafundisha kuwatoa kwenye hilo dimbwi. Ila tunamshukuru Mungu kwamba tunapoendelea kukaa nao na kuzungumza nao na kuongea nao, kwa sababu sisi tumejikita kwenye kutoa malezi bora, wale watoto wanabadilika na wanakuwa wazuri. Hata wazazi wao wanatuletea taarifa, jamani, tunashukuru mwanangu amebadilika, mwanangu amekuwa. Tunaletewa sifa nyingi kutokana na kwamba sisi tumejikita kwenye kutoa malezi bora. Hatujarishi zile changamoto ambazo wazazi wako nazo. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifanya ndugu, sisi tukikaa vikao na wazazi pia tunawaelekeza, tunawafundisha, tunaambia jamani, hawa watoto tujue kwamba sasa hivi ni watoto lakini ni taifa la kesho. Hebu mtengeneze kwa picha ya kwamba huyu mtoto anaenda kuwa nani hapo baadaye, kwa sababu wao kwa kipindi hiki hawajui watakuwa nani. Wewe mzazi ndiye unayejua huyu mtoto baadaye anapaswa kuwa nani. Kwa hiyo kile kitu hakikisha unamtengeneza, kwa sababu hakuna ofisi ambayo itaajiri mtu ambaye sio mwadilifu. Kila ofisi inamhitaji mtu mwadilifu. Na kitu kingine ambacho tuko nacho ndugu watazamaji ni kwamba sasa hivi tuna wimbi la wasomi wengi. Sasa kama tuna wimbi la wasomi wengi na watu wanazidi kuongezeka, hivyo basi sisi tunajikuta kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora, lakini pia tunatoa malezi bora. Mtoto ambaye anatoka kwenye mikono yetu akifika ni umri ambao anaingia kazini, anaondoka akiwa ni muadilifu. Akifika ofisini anafaa kabisa. Ndiyo matamanio yetu na ndiyo malengo yetu, na kwa changamoto hiyo tunapambana nayo. Tunashukuru Mungu. Mungu anatusaidia, watoto wanafanya vizuri sana sana, kwa sababu wazazi tunawaelimisha na wao pia tunawaelimisha. Nashukuru ndugu mwalimu.
Asante sana madam, nimekuelewa na nimepata picha ambayo ni nzuri katika ulichokizungumza. Narudi kwako mkurugenzi, wewe kama baba lakini pia mmiliki. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la masingle mother, na wewe ni baba unalea familia. Hivi kuna uwezekano wa mama kumlea mtoto peke yake na mtoto akaweza kuwa na malezi bora mpaka akakuwa na akafaa katika jamii na taifa zima?
Ndiyo, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Maana mimi ninavyoelewa katika uelewa wangu, Naelewa kwamba mtoto anamhitaji baba na mama. Sasa hapo inapotokea yuko mzazi mmoja peke yake inakuwa imekaaje?
Ndugu Madam Lita, nimeanza kusema inawezekana kwa sababu
Mm. Mm.
usingomama au kulelewa na mzazi mmoja
Mm. Mm.
uko kwa aina nyingi.
Mm.
Tuko sawa?
Ndio.
Kuna ule kulelewa na mzazi mmoja, sio single mama, hata single father, yani kulelewa na baba mmoja, baba peke yake, kwa sababu hapa tunao ambayo na unajua kwamba analelewa na babake.
Mm. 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 Eh.
Tumekuwa na mtoto mwenye miaka 5 analelewa na babake na kila kitu anahudumiwa na babake. Kulelewa na mzazi mmoja ni matokeo ama ya kifo au kuachana, si ndio hivyo?
Mm. Ndio. Ndio.
Ehe. Sasa tuanze kwa moja la kifo, ama baba na mama, kati ya baba na mama, mama amefariki
Mm. Mm. Mm.
au kabaki baba.
Mm.
Kwangu mimi navyoamini, inapotokea hali kama hiyo, Mungu ni mwaminifu.
Mm. Mm.
Ule ukiwa ni baba na uko tayari na akili yako imekaa vizuri, kuna neema fulani unaipata kutoka kwa Mungu ambayo ile nafasi ya mama, hata kama utaweza kwa sana, kama umekaa vizuri lakini na umeamua kufanya kwa bidii, unajikuta kuna vitu ambavyo unaviweza kumhudumia kama mama, kwa sababu swala la kumuogesha utajikuta unaweza, unafanya vizuri tu.
Ndio. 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 Mm. Mm.
Ikitokea ni baba amefariki, amebaki mama,
Mm.
naongelea kwa kipengele cha kufariki, kuna namna mama yule anapata uwezo
Ndio. Mm.
na kauli ya kibaba kwenye familia.
Mm. Mm.
Hiyo nguvu nimeiona sana kwenye familia nyingi ambazo zile zilizokuwa zimejipanga, zimekaa vizuri, baada ya msiba kutokea, mama kakaa kaamua kukaa kabisa, inatokea kabisa.
Mm.
Sasa ikishatokea hiyo, hakuna namna kusiwe na ile ule ukamilifu.
Mm.
Lazima akishafariki mmoja, ina maana ukamilifu umepotea, si ndio hivyo?
Mm. Ndio.
Lakini kuwezekana, inawezekana. Ninachokiamini ni ile utayari.
Sawa.
Lakini sasa tunaongelea ule usingomaza au wa kutengana tena kwa kurushiana maneno.
Mm. Mm. Mm.
Ule mtoto anaweza kalelewa, lakini katika tabu sana, kwa sababu nawapata. Cha kwanza kinachotokea, kuna ile kusigana, yani kurushiana mizigo kwamba ada leta.
Mm. Mm.
Hapo naongelea kuhusu ada, mingine hapana. Nguo, yani kuna ile inakuwa yani kama vile kukomoana. Sasa katika ile hali ya kukomoana, kuna namna mtoto anafanyaje, anaumizwa.
Mm. Ni kweli.
Lakini kama ni ishu ya msiba, hakuna cha kukomoana. Lakini bado kuna hata ile ya kuachana, mtu akaamua
Mm. Mm.
yani mkatengana kabisa, na moyo wako kasema hapa imeshatokea, naamua kufanya, unafanya na inakaa vizuri.
Mm.
Sijui tuko sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi bado naamini inawezekana mtoto kulelewa na mama mmoja na mzazi mmoja baada akawa na maadili mazuri, kwa sababu ninawalea hapa shuleni ambaye analelewa na mama mmoja, kwa kuachana bado na maadili mazuri, kwa kufiwa bado na maadili mazuri.
Mm.
Lakini yupo ambaye analelewa mzazi mmoja bado maadili yake yamekaa sawa, lakini unakuna angalia chanzo ni ile kuachana. Lakini bado kuna mtoto anayelelewa na wazazi wote, lakini bado maadili yake hajakaa nini, hajakaa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo sasa shida ni nini? Tunarudi kwenye hoja yetu ile ya msingi.
Mm.
Malezi ni zaidi ya mtoto kula.
Mm.
Malezi ni zaidi ya mtoto kulala. Malezi ni zaidi ya mtoto kuvaa.
Mm.
Hivyo ni sehemu ya malezi, ni hudumu unazomhudumia mtoto. Malezi ni tabia, tamaduni, ni wajibu, ni kujitambua.
Mm.
Kitu ambacho kocha tunafanya lazima ajitambue.
Mm.
Mimi ni nani? Mimi ni mwanaume, nafanyaje? Lazima ajue tunafanyaje, ajue mimi ni kwa mfano kama unavyofanya, anajua kwamba mimi ni mtoto wa kiume. Kwa mtoto wa kiume natakiwa kuishije, nifanye nini? Kwa sababu mtoto wa kiume ni baba wa baadaye, mtoto wa kike ni mama wa baadaye.
Ndio.
Sasa unajikuta mtoto wa kiume anashindwa kufundishwa majukumu akiwa bado mdogo, anashindwa kufundishwa wajibu akiwa bado mdogo. Akikua hawezi kujifunza majukumu ukubwani, kwa sababu hata methali wanasema hivi, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo.
Ukizoeza kumhudumia kwa kumpa kila kitu, ndo hawa tunaowakuta ana miaka 40, ana miaka 30, ana miaka 10 na 20, anayo degree, ila bado anahitaji kutunzwa. Kwa sababu ndo mazoea, ndo alivyolelewa, anatamani apewe kila kitu.
Ndio.
Tuko sawa?
Ndio.
Hataki kutumia akili yake. Tuko sawa? Lakini aliyelelewa vizuri mwenye miaka 30, aliyelelewa vizuri mwenye miaka 30, cha kwanza ameoa. Kwa sababu unaogopa kusema kuolewa kwa mtoto wa kike kwa sababu ni majaliwa. Mwanaume ni kuamua, mwanamke anatafutwa kwa mila za Tanzania. Anaweza kuwa na miaka 30 akawa hajatafutwa. Siwezi kuongelea sana. Lakini kwa mtoto wa kiume aliyelelewa vizuri, miaka 30 mpaka 30, lazima atakuwa kwenye mchakato wa kuoa. Kwa nini? Kuna kitu anakuwa anatamani kutimiza ule wajibu ulioko ndani yake aliyotunzwa, alitunzwa, amefundishwa namna ya kulea watoto, anatamani awe na watoto alee, si ndio hivyo?
Ndio.
Hata hawezi kukimbia majukumu.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa majibu yako ndugu mkurugenzi. Narudi tena kwako. Malizia madam, kwa kumalizia madam, nini ushauri wako kwa wazazi na walimu na jamii kiujumla?
Nashukuru sana madam. Kwa ushauri wangu mimi kwa wazazi na walimu wenzangu, nipende kuwashauri kwamba hebu mchukue mtoto huyu ukijua kwamba huyu mtoto ni taifa la kesho, huyu mtoto ni mme wa kesho, huyu mtoto ni mke wa kesho. Kwa maana hiyo, mlee ukijua kwamba atakuwa nani baadaye.
Ndio.
Ukishajua kwamba huyu mtoto ni taifa la kesho, ni mke wa kesho na ni mme wa kesho, hebu mtengeneze katika mazingira ya kufaa hapo baadaye kuitwa baba wa baadaye, kuitwa mama wa baadaye. Kwa hiyo hata mwalimu huku shuleni, hebu mfundishe mtoto, mpe maadili, mpe kila kitu ambacho unaona kinastahili kwake yeye kukipata, kitakachomfaa katika maisha yake ya baadaye, ukijua kwamba unalea mtoto ambaye ana hatima hapo baadaye, na ukijua kwamba hatima ya huyu mtoto iko mikononi mwako. Maana hatima za watoto kwanza iko mikononi mwa Mungu, lakini pia iko mikononi mwetu sisi wazazi na sisi pia walimu. Tunalo jukumu kubwa na tunayo kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza watoto wetu, watoto wetu wawe na maadili mazuri, watoto wetu waweze kufaa baadaye, wawe wake bora wa baadaye, wawe waume bora wa baadaye. Kuna utofauti wa mke na mke bora, na kuna utofauti wa mwanaume na mume bora. Kwa hiyo tutengeneze watoto ambao baadaye watakuwa bora katika maofisi, katika familia zao, katika jamii, katika kila kitu, kila nyanja zote, watoto wawe bora. Nashukuru sana ndugu madamu, nashukuru sana ndugu wasikilizaji. Tujitahidi sana kuwafundisha watoto wetu kutoka katika hatua hii moja kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni bora zaidi, ili kusudi tupate kizazi kilicho bora.
Asante sana.
Asante.
Asante sana madam. Kwa kumalizia, ndugu mkurugenzi, unashauri nini kwa jamii, kwa wazazi na walimu pia kuhusu malezi bora?
Asante madam. Kwa kumalizia ni kwamba mimi ushauri wangu ni kwamba kuwepo na muunganiko mzuri kati ya Jamii na shule, yaani wazazi na uongozi wa shule na walimu, shule zote Tanzania, kwa sababu jukumu la kulea kwa sasa liko chini ya wazazi.
Mm. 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 Ndio.
Kwanza kama alivyosema Madam Scholar, ni jukumu la liko chini ya Mwenyezi Mungu, anatuwezesha sisi walimu na wazazi kuwalea sahihi vizuri sana.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ninachokiona na ushauri wangu nao utoa kwa jamii na kwa walimu ambao ni wazazi ni kwamba kuwepo na mahusiano mazuri kati ya walimu na wazazi.
Mm. Mm. Ndio.
Wakishafanya hicho kitu, matokeo ya haya mahusiano yatakutania hapa katikati kwa watoto, ambayo yataleta malezi mazuri.
Ndio.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mahusiano mazuri kati ya walimu na wazazi yataleta ushirikiano, yataleta ushirikishwaji na ushirikishaji.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu atamshirikisha tabia za mtoto wa mzazi husika akiwa shuleni, na mzazi husika atamshirikisha tabia za mtoto husika akiwa shuleni, na hata zile ndoto za mtoto watashirikiana kumfikia kule mtoto anakofanyaje, anakoenda. Bahati mbaya iliyopo, shule nyingi walimu na wazazi ni kama shule nyingi, sio zote,
Mm.
baadhi ya shule hakuna mahusiano mazuri. Kwa sababu ili ujue kama hakuna mahusiano mazuri, hudhuria vikao, utakuta ni lawama, ni lawama, hawa wanalaumu, hawa wanalaumu, hawa wanalaumu, hawa wanalaumu.
Mm.
Namshukuru Mungu kwetu Koreshi tunapambana sana na hili, na Mungu ametusaidia, halipo.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Ni shahidi, ni shahidi kabisa.
Ndio. Ndio.
Wazazi wakija, tunakaa kikao, tunatoka tunacheka, tunafurahi, wanafurahi, yani zinakuwa ni shukrani, asante, asante. Tunapeana maagizo, tufanye moja mbili tatu, ndio ndio. Tukifanya hivyo, kwa sababu tukianza kutokuwa na mahusiano mazuri, zile tunazokuwa tunafanyana chuki walimu na wazazi, zile hasira zitakuja kuonekana kwa watoto, tutashindwa kuwasaidia watoto vizuri.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ndio ushauri wangu.
Okay. Sawa sawa, nashukuru sana ndugu mkurugenzi. Tulikuwa pamoja na Saso Spita pamoja na madamu wetu Madam Scholar Ruben.
Ndio.
Tunawapenda sana, karibuni tena katika kipindi chetu. Kwaherini.
Asante.